الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اقرأ الآيات. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. Tulisoma wiki iliyopita adab min adabi hadhihi surati alazima min qawlihi ta'ala ya ayuha alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa asa an yakunna khayran minhun ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Tumesoma adabu hizi zinazokataza dharau, wanaume wasiwadharau wanaume wengine na wanawake nao wasiwadharau wanawake wengine. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatoa taalili ya jambo hilo kwamba huenda akawa mwenye kudharauliwa ni bora kuliko huyu aliyedharau. Asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisaa asa an yakunna khairan minhunna, pengine yule mwenye kudharauliwa ni bora kuliko mwenye kudharau. Kwa jambo la sukhria na kudharauliana ni haramu kwa Waislamu, jambo hili la kudharau. Taib, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akakataza jambo jingine akasema wala talmizu anfusakum. Ma maana hadhihi alaya? Wala talmizu anfusakum. Naam ya Yusuf, maana wala talmizu anfusakum. Naam, msiitane majina ambayo hataki mwenyewe. Sahihi? Kutiliana aibu, la yaibu ba'dukum ba'dha. Aywa, tayib. Tayib, wala tanabazu bil alqab, wala tanabazu bil alqab, maanahu msitane majina mabaya ambayo mtu haridhiki nayo. Tayib, wala tanabazu bil alqab bi'sa lismu alfusuq ba'da al-iman, bi'sa lismu alfusuq ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humu dhalimun. Tayib, thumma Allah subhanahu wa ta'ala akatufundisha adabu nyingine zilizo katika sura hii. Faqala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithmun. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithmun. Ni dhana gani ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza katika aya hii? Naam, tafadhali. Aywa, adh-dhann al-khali min al-haqiqati wal-qarina, ni dhana ambayo haina uhakika wowote wala haina dalili yoyote. Hii kumdhania mwenzako ni jambo la haramu. Kwa hiyo mtu hatakiwi Muislamu kumdhania mwenzake dhana hiyo ambayo haina uhakika wowote wala haina dalili yoyote. Qala wa fi dhalika aidan isaatu dhanni bilmuslim wa bughdhuhu wa adawatuhu Alma'muru bikhilafiha minhu. Inna ba'dha adh-dhanni ithmun wala tajassasu, wala tajassasu. Maana tajassus, aywa, atafattush an aurati almuslimin, kuchunguza na kupeleleza aibu za Waislamu. Kuchunguza na kupeleleza aibu za Waislamu ni jambo ameliharamisha Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii. Thumma qal wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Alghiba, ma alghiba? Dhikruka akhaka bima yakrah walau kana fihi, ni kumtaja ndugu yako kwa jambo analolichukia hata kama analo, hata kama analo, kulitaja jambo hilo na huko anachukia, ni jambo la haramu na ndiyo ghiba. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Thumma dhakara Allah subhanahu wa ta'ala mathalan munaffiran 'anil ghiba faqal ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita fakarihtumuh. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita fakarihtumuh. Ma maana hadha? Aywa, kama unavyochukia kula nyama ya ndugu yako Muislamu hali ya kuwa ni mfu, nachukia kula nyama yake hali ya kuwa yuko hai. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita fakarihtumuh. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala shabbaha akla lahmihi maita almakruh linnufusi ghayat alkaraha bightiyabihi, kumsengenya ndiyo kula nyama ya ndugu yako hali ya kuwa ni maiti. Hukmu lghiba, ma hukmu lghiba? Haram. Hadha min kabairi dhunub wala min saghairiha? Min kabairi dhunub. Alghiba min kabairi dhunub. Tayib, wattaqu llah inna allaha tawwabur rahim. Tumetaja sampuli sita za watu ambao yajuzu kuwasema na sio kuwasengenya, haingii katika huku kusengenya kuliko haramishwa. Tumetaja aina sita za watu ambazo yajuzu kuwataja na si katika ghiba. Naam, mmoja katika hao. Naam, Yasir. Aywa, طيب، جزاك الله خير. أحسن حفظ هذا البيت، الأحسن والأولى حفظ هذا البيت. القدح ليس بغيبة في ستة متظلم ومعرف ومحذر ومجاهر فسقا ومستفت ومن طلب الإعانة في إزالة منكر. Hawa kuwataja si ghiba. Walidhalika yaqulu as-salaf, kuwataja mubtadia pia sio ghiba. Ndio hiyo wa muhadhiran, kuwatahadharisha watu na watu wa bid'a ni kumtaja fulani ni mubtadi, msimsikilize, fulani ni mubtadi, msifuate, fulani ni mubtadi, msichukue ilmu kwake. Yajuzu, wala si ghiba, wala si ghiba. Sawa eh? Alqadhu laysa bighibatin fi sittatin mutadhallimin wa mu'arrifin wa muhadhiri wa mujahirin fisqan wa mustafti wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari. Al-Imamu Ahmad rahimahullah aliulizwa akaambiwa, ar-rajulu yusalli wa yasum wa ya'takifu hadha aula au alladhi yatakallamu fi ahli al-bid'a? Faqala alladhi yusalli wa yasumu Wayatakifu fahuwa linafsihi, hii kusali na kufunga na kukaa itikafu, hii ni kwa ajili ya maslahi ya nafsi yake. Amma alladhi yatakallamu fi ahli albid'a fahuwa li'ammati almuslimin, hadha aula, huyu ni aula kuliko anayesali akafunga akakaa itikafu. Yule anayewataja watu wa bid'a ni aula, kwa sababu hii ni amma, ni kwa Waislamu wote kuwatahadharisha na watu hawa wa bid'a. Kwa hiyo kutaja mtu wa bid'a, kumtaja si ghiba, haingii katika hii ghiba iliyoharamishwa. Sawa sawa. Thumma qala ta'ala, wasalna huna. Tayib. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Enyi watu, sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu, sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tumekujalieni nyinyi ni mataifa mengi na makabila mengi ili mjuane. Waja'alnakum shu'uba wa qabaila litaarafu, tumekujalieni ni mataifa mengi na makabila mengi, litaarafu, ili mjuane. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtukufu wenu kwa Allah ni yule mwenye kumcha Allah sana katika nyinyi. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtukufu wenu kwa Allah atqakum, ni yule mchaji Allah sana katika nyinyi. Inna Allaha alimun khabir, Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi kwa yote mnayoyasema na ni mjuzi kwa yote mnayoyafanya. Hii ni adabu nyingine katika adabu zilizoko katika sura hii. Yaqulu Sheikh Saidi, yukhbiru ta'ala annahu khalaqa bani adama min aslin wahid wa jinsin wahid. Allah anaelezea kwamba amewaumba wanadamu kutokana na asili moja na jinsi moja. Wa kulluhum min dhakarin wa untha, wote wao wanatokana na mwanamume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa. Wayarjiuna jami'uhum ila Adama wa Hawa, wote wanarejea kwa Adam na Hawa. Hadha huwa almaqsud bi min dhakarin Adam wa untha ay Hawa. Thumma qala walakinna Allah ta'ala batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wa farraqahum. Allah subhanahu wa ta'ala akawatawanya kutokana na Adam na Hawa wanaume wengi na wanawake wengi, wafarraqahum, na akawafarikisha. Kuna wanaume na kuna wanawake. Waja'alahum shu'uban wa qabail, na akawajalia ni mataifa mengi na makabila mengi. Qabaila sigharan wa kibara, kuna mataifa madogo, kuna mataifa makubwa. Wadhalika liajli an yataarafu, na hilo ni kwa sababu ili wajuane. Fa innahu law istaqalla kullu wahidin minhum binafsihi lam yahsul bidhalika at-ta'aruf alladhi yatarattabu alayhi at-tanasur wat-ta'awun wat-tawaruth. Ingekuwa kila mmoja yuko peke yake peke yake, isingepatikana hii kujuana ambako hupangika kwa hilo kunusuriana na kusaidiana na kurithiana, walqiyamu bihuquqi alaqarib, na kutekeleza haki za ndugu. Walakinna Allaha ja'alahum shu'uban wa qabail, Liajli an tahsula hadhihi al-umur, amewafanyani mataifa mengi na makabila mengi ili yapatikane mambo haya ya kujuana na kusaidiana. Wa ghairuha mimma yatawaqafu alayhi at-ta'aruf wa luhuq al-ansab, walakinna al-karama bittaqwa. Lakini utukufu ni kwa takwa, si kwa ukabila. Si kwamba kuna kabila hili ni kubwa tukufu kuliko hili, hili ni duni kuliko hili. Fa akramuhum inda Allahi atqahum, yule aliyemtukufu kwa Allah katika wao ni yule mchaji sana wa Allah katika wao. Wa huwa aktharuhum ta'a wa inkifafan anil maasi, na huyu mtukufu kwa Allah ni yule mwingi katika wao kwa taa na kujizuia na maasiya. La aktharuhum qarabatan wa qauma, si mtukufu ni yule mwenye ndugu wengi na jamaa wengi. Wala ashrafuhum nasaba, wala mtukufu wao kwa nasaba. Walakin Allah ta'ala alimun khabir ya'lamu minhum man yaqumu bitaqwa Allah dhahiran wa batina mimman la yaqumu bidhalika dhahiran wa batina fayujazi kullan bima yastahiqu. Allah subhanahu wa ta'ala anamjua yule mwenye kumcha Allah kwa dhahir na kwa batin kuliko yule asiyesimamia na asiyemcha Allah dhahiran wa batina, fayujazi kullan bima yastahiqu, halafu Allah anamlipa kila mmoja vile anavyostahiki. Aljazau min jinsi al-amal. Wa fi hadhihi al-aya dalilun ala anna ma'rifata al-ansabi matlubatun mashru'a. Hii ni dalili kwamba kujua nasaba ya mtu ni jambo linatakiwa kila mtu ajue nasaba yake, si kwa ajili ya kujitukuza na si kwa ajili ya kujifaharisha, lakini kila mtu anatakiwa ajue nasaba yake. Lianna Allah ja'alahum shu'uban wa qabaila liajli dhalik, kwa ajili ya huko kujuana. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake ametuumba mataifa mengi na makabila mengi, kama ilivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na neema zake amepambanua baina ya wanawake na wanaume. Fi surati Rum, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Ibn Kathir rahimahullah katika aya hii anasema hizi ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba amewajalia wanawake ni katika jinsi za wanaume, yani ni wanadamu kama wao. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kukuumbieni nyinyi katika nafsi zenu, yani kama vile nyinyi mlivyo wanadamu na wake zenu pia ni wanadamu. Ibn Kathir rahimahullah asema lau ingekuwa mwanamume mwanadamu mke wake ni mnyama, punda ndo mke wake mtu, au mke wake ni kifaru, lama hasalat hadhihi al-itilaf, isingepatikana hii kupendana. Asema Ibn Kathir, bal kana tahsulu nufra, ingekuwa ni kuchukia, mume amchukia mke wake, au ingekuwa mke wake ni jini hamuoni, ingekuwaje? Ingekuwa ni nufra. Lakini kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake amewajalia wanawake ni jinsi ya wanaume, ni wanadamu, na ndiyo maana inapatikana haya mapenzi. Lakini mtu ingekuwa mke wake ni nyoka, si ingekuwaje? Si idhan katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala ni hii kujalia kwamba kuna mataifa mengi na makabila wengi kwa ajili ya kujuana baina ya watu. Wa fi hadhihi al-aya dalilun ala anna ma'rifata al-ansabi matlubatun shar'a, kujua nasaba yake kila mtu ni jambo linalotakiwa kwa ajili ya kufahamu na kwa ajili ya kujuana, si kwa ajili ya kujifaharisha kwa nasaba. Mmoja anasema kunibna man shi'ta waktasib adaba yughnika mahmuduhu anin nasabi. Kunibna man shi'ta waktasib adaba, wewe kuwa mtoto wa unayemtaka, lakini wewe tafuta adabu, uwe na adabu za Kiislamu.
Yughnika mahmuduhu anin nasabi, sifa zake zitakutosheleza na nasaba. Hata kama nasabu yako si nzuri, lakini una adabu za Kiislamu, hii inakutosha sifa zake. Kunibna man shita waktasib adaba yughnika mahmuduhu anin nasabi. Thumma qala Allah subhanahu wa ta'ala, qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum wa in tuti'u Allah wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a inna Allaha ghafurur rahim. Qalat al-a'rabu amanna. A'rab ni wale wanaokaa mashambani, mabedui. A'rab ni wanaokaa mashambani. Farqu baina al-arab wal-a'rab. Al-a'rab ni sakinul badia, wanaoishi mashambani ndio wanaitwa al-a'rab. Sasa hao a'rab, kama Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul At-Tauba alivyosema, al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzala Allah. A'rab si Waarabu, ni wale wanaoishi mashambani. Kwa walisema hawa wanaoishi mashambani, amanna, tumeamini. Qalat al-a'rabu amanna, walisema hawa a'rab tumeamini. Qul lam tu'minu, Allah anamwambia mtume wake, waambie hamjaamini. Walakin qulu aslamna, semeni tumesilimu. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, na bado imani haijaingia katika nyoyo zenu. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, bado imani haijaingia katika nyoyo zenu. Wa in tuti'u Allaha wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a, mkimtii Allah na mtume wake halitakupunguzieni hilo katika amali zenu kitu chochote. Wa in tuti'u Allaha wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a, mkimtii Allah na mtume wake halitakupunguzieni hilo katika amali zenu kitu chochote. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe kwa mwenye kutubia na ni mwingi wa huruma. Qalat al-a'rabu amanna. Ibn Kathir, Sheikh As-Sa'di rahimahullah yaqulu yukhbiru ta'ala an maqalati ba'd al-a'rab alladhina dakhalu fil islami ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hapa Allah anaelezea maneno ya baadhi ya hao wanaishi mashambani walioingia katika Uislamu katika zama za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, dukhulan min ghairi basira, wameingia katika Uislamu lakini bado hawajakuwa na ujuzi kamili wa Uislamu, wala qiyama bima yajibu wa yaktadhihi al-iman, wala hawajaweza kutekeleza yale ambayo ni wajibu kuyatekeleza na yale ambayo imani inatakiwa wayatekeleze. Annahum ma hadha idda'u, pamoja na hivyo wakadai hawa Arab wakasema amanna, tayari tumekuwa na iman, ai imanan kamila, tayari tumekuwa ni waumini kamili. Wanajigamba na kusema qalatil a'rabu amanna, wakasema wakajigamba kwamba sisi tayari ni waumini kamili. Qul lam tu'minu, Allah anawaambia mtume wake waambie hamjaamini, sababu wao wanadai kwamba wana imani kamili, mustawfiyan li jamii umurihi. Faamara Allahu rasulahu an yarudda alaihim, Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mtume wake awarudi. Hii ndiyo radd. Hadha huwa ar-raddu alladhi akhadhahu as-salafiyun. As-salafiyun aina akhadhu hadha ar-radd? Min al-kitab was-sunnah. Na ziko rududi nyingi Allah subhanahu wa ta'ala anawarudi makafiri, anawarudi mukhalifin, anawarudi ahlul kitab. Hii ni moja katika raddi. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna.
Ay la tad'u li anfusikum maqama al-iman dhahiran wa batinan kamila. Kuna watu wasiojijua, wasiojitambua, wasema eti raddi ni uhasidi. Mtu akifanyiwa raddi ni kwamba anafanyiwa uhasidi. Ufanyiwa uhasidi una nini wewe? Una kitu gani cha kufanyiwa uhasidi wewe? Si ni kuimba tu. Nani anayetamani kuimba? Kuna mwanamume anayetamani kuimba? Hakuna anayetamani kuimba. Sasa uhasidi, raddi si uhasidi, raddi ni amri bil ma'ruf wa nahi anil munkar. Kwa hiyo rududi nyingi katika Qur'ani zipo, lakini mtu hajitambui, hajijui, asema eti raddi ni uhasidi. Akifanyiwa raddi afanyiwa uhasidi. Una nini wewe Sheikh? Subhanallah. Idhan hawa walidai kwamba indahum iman kamil, hawa mabedui walidai kwamba wana imani kamili, wakati bado hawajasoma vizuri dini, hawajajua vizuri sheria za Kiislamu. Ay la tad'u li anfusikum maqama al-iman dhahiran wa batinan kamila walakin qulu aslamna, lakini semeni tumeingia katika Uislamu, ay dakhalna fil Islam, waqtasiru ala dhalik, fupisheni kwa hilo tu kwamba semeni aslamna, tumeingia katika Uislamu. Walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum, bado imani haijaingia katika nyoyo zenu, hamjakuwa waumini kamili. Wa innama aslamtum khawfan au rajaan au nahwa dhalik, ima mmesilimu kwa kuogopa adhabu au kwa kutarajia pepo au mfano wa hayo. Mimma huwa sababu fi imanikum, ambapo ni sababu ya imani yenu. Falidhalika lam tadkhul bashashatul imani fi qulubikum, bado ile bashasha ya iman haijaingia katika nyoyo zenu. Yaqulu wa fi qawlihi walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum, ay waqta hadha al-kalam, wakati wa maneno haya bado imani haijaingia katika nyoyo zenu. Alladhi sadara minkum, fakana fihi ishara ila ahwalihim ba'da dhalik, fa inna kathiran minhum manna Allahu alayhim bil imani alhaqiqi wal jihadi fi sabili. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akawaneemesha hao mabedui sakinul badia, wakawa na imani hakika, wakapigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ilikuwa ni mwanzo wa kusilimu, ndio bado imani haijaingia katika nyoyo zao, lakini baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akawapa hiyo imani kamili, wakawa wanatekeleza mpaka jihadi wakaingia. Wa in tuti'u Allah wa rasulahu bifi'li khairin au tarki sharrin la yalitkum min a'malikum shay'a, mkimtii Allah na mtume wake kwa kufanya kheri na kuacha shari, hilo halitakupunguzieni katika amali zenu chochote. Ay la yankusukum minha mithqala dharra bal yuwaffikum iyaha akmala ma takun la tafqiduna minha saghiran wala kabira. Mkiwa mtamtii Allah na mtume wake, hilo halitakupunguzieni katika amali zenu jambo lolote, kitu chochote. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kumsamehe mwenye kutubia kwake, rahimun bihi, ni mwenye kumhurumia, haithu qabila taubatahu, wakati anapokubali toba yake. Hapa wanasema maulama, qauluhu ta'ala qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, hamjaamini lakini semeni mmeingia katika Uislamu. Kalimatul iman, kalimatul iman, wanasema maulama, idha tafarraqa al-iman wal-islam, idha tafarraqa ikhtalafa, idha tafarraqa ikhtalafa, au kalimatani idha tafarraqata ikhtalafata. Matamshi haya mawili yakifarikiana, yani ijtamaata, zikikhtalifiana tofautiana, ndiyo ijtamaata. Idha tafarraqa al-iman wal-islam, Idha tafarraqa, zikifarikiana, ijtama'ata au ijtama'a. Ikisemwa iman, Islamu inaingia, na ikisemwa al-Islam, al-imani inaingia. Ndio idha tafarraqa ijtama'a, wa idha ijtama'a tafarraqa. Fahimtum? Al-Islam wal-iman idha tafarraqa ijtama'a, wa idha ijtama'a tafarraqa. Shafahamu? Ikitajwa al-Islam, al-iman inaingia, na ikitajwa al-iman, al-Islam inaingia. Qauluhu ta'ala innamal mu'minuna ikhwa, unafasiri Waislamu wote ni ndugu au waumini wote ni ndugu. Ikitajwa iman, Uislamu pia unaingia. Fahimtum? Ha? Lakini ikitajwa pamoja hapa ikhtalafa, yakitajwa pamoja kama katika aya hii maana yake ni tofauti. Katika aya moja hii imetajwa al-Islam na al-iman. Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Katika aya hii moja imetajwa iman na Islam, hapa sasa yanatofautiana maana yao. Al-iman inajulikana ni kuamini kwa nguzo sita hizi za Uislamu za iman. Al-Islam ni kufanya amali hizi za nguzo za Uislamu kwa dhahir. Fahimtu? Al-iman yu'rafu al-iman wa ta'rifu al-iman ma'ruf. Amma al-Islam ni kufanya hizi amali za Uislamu za dhahir. Kwa hiyo katika aya moja zimetajwa pamoja, ikhtalafa. Amma idha tafarraqa ijtamaa. Sisi mmenifahamu? Hadha huwa. Tumalize yao, mtaka fusha kidogo. Fusha? Naam. نكمل. طيب. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. يقول الله سبحانه وتعالى إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. Waumini wa kweli, waumini kamili ni wale ambao wanamwamini Allah na mtume wake, thumma lam yartabu, kisha wasitie shaka katika jambo hilo, wasitie shaka katika imani yao. Wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, na wakapiga jihadi kwa mali zao na nafsi zao katika njia ya Allah. Ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli katika imani zao. Innamal mu'minun, hakika waumini wa kweli, alladhina amanu billahi wa rasuli, ni wale waliomwamini Allah na mtume wake. Wajahadu fi sabilillah, wakapigana jihadi katika njia ya Allah, biamwalihim wa anfusihim, kwa mali zao na nafsi zao, fi sabilillah, katika njia ya Allah. Ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli katika imani. Qala ay man jama'u baina al-imani billahi wa rasuli wal jihadi fi sabili, wale wenye kukusanya baina ya kumwamini Allah na mtume wake na jihad fi sabili. Fa inna man jahada al-kuffara dalla dhalika ala al-imani tammi fi qalbihi, yule mwenye kupigana jihadi na makafiri, hii inafahamisha kwamba imani imetimia katika moyo wake. Lianna man jahada ghayrahu ala al-islam wal-iman والقيام بشرائعه فجهاده لنفسه على ذلك من باب أولى وأحرى. Kuipiga jihadi nafsi yake kwa hayo ni katika mlango wa aula. Walianna man lam yaqwi ala aljihad fa inna dhalika dalilun ala dhu'fi imanihi, asiyekuwa na nguvu za jihadi, hii ni dalili kwamba yeye ni dhaifu imani yake. Washarita ta'ala fil iman adama ar-raib, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sharti katika iman kutokuwa na shaka. Lianna al-iman an-nafi' huwa al-jazmu al-yaqini Bima amara Allahu bil imani bihi alladhi la ya'tarihi shakkun biwajhin min alwujuh. Sababu imani yenye kunufaisha ni ile imani ya uhakika kwa mambo ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kuyaamini, imani ambayo haizukiwi na shaka kwa njia yoyote katika njia. Ulaika humus sadiqun, ay alladhina sadaqu imanahum bi'amalihimul jalila. Hawa ndio wa kweli katika imani zao kwa amali zao hizi tukufu. Fa inna sidqa da'wa adhima fi kulli shay'in yahtaju sahibuhu ila hujjatin wa burhan, wa a'zamu dhalika da'wa al-iman alladhi huwa madaru as-sa'ada, الفوز الأبدي والفلاح السرمدي. فمن ادعاه وقام بواجبته ولوازمه فهو الصادق المؤمن حقا. Mwenye kudai iman na akatekeleza wajibati zake na lawazim zake, huyo ndiyo mkweli mu'min wa kweli. Waman lam yakun kadhalika ulima annahu laysa bisadiqin fi da'wah, asiyekuwa hivyo anajulikana kwamba huyu si mkweli katika madai yake. Walaysa lida'wahu faida, fa innal imana fil qalbi la yattali'u alayhi illa Allahu ta'ala. Imani iko moyoni, hakuna anayejua isipokuwa Allah mtukufu. Wal iman inda ahli sunnati wal jamaa an-nutqu bil lisan wal amalu bil arkan والاعتقاد أو اعتقاد بالجنان وعمل بالأركان يزيد بطاعة الرحمن وينقص بطاعة الشيطان. هذا هو الإيمان عند أهل السنة والجماعة. اعتقاد بالجنان، kuitakidi moyoni, ونطق باللسان، na kutamka kwa ulimi, wa amalun bil arkan, na kufanya amal kwa viungo, kusali, kuhiji, kufunga kwa viungo. Yazidu bitaati rrahman, imani inazidi kwa kumtii Allah. Wa yanqusu bitaati shaitan, na inapungua imani kwa kumtii shaitani. Kwa kila mtu anavyozidi taa ndivyo imani yake inazidi, na kila mtu anavyomuasi Allah ndivyo imani yake inapungua. Hii ni aqida ya Ahli Sunnati wal Jamaa, na ziko aya nyingi katika Qur'ani zinazothibitisha aqida hii, kama katika Suratul Anfal, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Hii ni moja katika aya zinazothibitisha aqida hii ya Ahli-Sunnati wal Jamaa ya ziyadatul imani bitaa wa nuqsanuhu bil ma'siyah. Thumma qala ta'ala, qul atuallimuna Allaha bidinikum, sema hivi mnamjulisha Allah dini yenu. Wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, na Allah anajua yote yaliyo katika mbingu na yaliyo katika ardhi. Wallahu bikulli shay'in alim, Allah ni mjuzi wa kila jambo. Qul atuallimuna Allaha bidinikum, sema hivi mnamjulisha Allah dini yenu wakati Allah anajua. Wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard wallahu bikulli shay'in alim. قال الشيخ السعدي رحمه الله: وهذا شامل للأشياء كلها التي من جملتها ما في القلوب من الإيمان والكفران والبر والفجور. Haya inaenea yote, Allah anajua vitu vyote ambavyo katika jumla ya vitu hivyo ni kujua Allah yaliyo imani iliyoko katika nyoyo na ukafiri na wema na uovu. Fa innahu ta'ala ya'lamu dhalika kullahu wa yujazi alayhi in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Hadhihi halatun min ahwali man idda'a li nafsihi al-iman wa laysa bihi. Hii ni moja katika hali za mwenye kudai kwa nafsi yake iman na hana iman. Fa innahu imma an yakuna dhalika ta'liman lillah, Ima ni kuwa hilo ni kumjulisha Allah. Waqad alima annahu alimun bikulli shay, Allah na huyo anajua kwamba Allah anajua kila kitu. Wa imma an yakuna qasduhum bihadha alkalam alminnata ala rasuli, ima ni kuwa maksudio yao hawa Aarabu kwa maneno haya alminna ni simbulizi kwa mtume wake, mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa annahum qad badhalu wa tabarra'u bima laysa min masalihihim bal huwa min hududhihi ad-dunyawiyya. Thumma qala ta'ala yamunnuna alayka an aslamu, wanakusembulia kwamba wamesilimu. Qul la tamunnu alayya islamakum, waambie msinisembulie uislamu wenu. Balillahu yamunnu alaykum an hadakum liliman in kuntum sadiqin, Allah anakuneemesheni nyinyi kwa vile kukuongozeni kwenye iman mkiwa ni wa kweli. Ay fakama annahu ta'ala huwa almannu alayhim bilkhalqi, Allah amekuwa amewaneemesha kwa kuwaumba na kuwapa riziki na neema za dhahir na batil. Faminnatuhu alayhim bihidayatihim ila alislam wa minnatuhu alayhim biliman afdalu min kulli shay. Hii ni bora kuliko mtu kupewa kila kitu. Kuneemeshwa kwenye iman ni bora kuliko kila kitu. Walihadha qal yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum liliman in kuntum sadiqin. Inna Allaha ya'lamu ghaiba as-samawati wal ard, Allah anajua yaliyojificha katika mbingu na ardhi. Wallahu basirun bima ta'malun, Allah ni mjuzi na ni mwenye kuona yote mnayoyafanya. Yaqulu Sheikh Sadi ay al-umuru al-khafiyya, inna Allaha ya'lamu ghaiba as-samawati wal ard ay al-umur al-khafiyya, Allah anayajua mambo yenye kujificha, allati takhfa ala al-khalqi, mambo yenye kujificha kwa watu, kwa viumbe, kalladhi fi lujajil bihar, vitu vilivyo katika mikondo ile ya bahari, wa mahamihi alqifar, wa ma jannahu al-lailu au warahu an-nahar, vitu vilivyofunikwa na usiku vikafichwa na mchana. Ya'lamu qatarati al-amtar, Allah anajua matone ya mvua, wa habati rimal, na hizi changarawe anazijua, kokoto zote anazijua. Wa maknunati sudur, na yaliyojificha katika vifua. Wa habaya al-umur, na yote yanayojificha katika mambo yote Allah anayajua. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habba fi dhulumati al-ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. قوله تعالى والله بصير بما تعملون أي يحصي عليكم أعمالكم ويوفيكم إياها. Allah anazidhibiti amali zenu na kukutekelezeni. Wayujazikum alaiha bima taqtadhihi rahmatuhu alwasi'a wa hikmatuhu albaligha. Allah atakulipeni kwa yale ambayo rehma yake inayataka, rehma yake kubwa na hikma yake kubwa, atakulipeni kwa hayo. Hadha akhiru surati al-Hujurat, wallahu a'lam.